Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Irene Ntale, wimbo unajulikana kama Jobera. Mambo Mseto. Raundi ya tatu, hits za East Africa ndo tunazokupatia mtu wangu, tukiwa tunaiunganisha Afrika Mashariki kupitia mziki, na ni fahari yangu kuona kwamba muziki wa Afrika Mashariki sasa hivi unasogea sana. Kitambo sana ilikuwa kwenye mapo, especially map ya burudani, ukizungumza kwenye muziki wa bara la Afrika, walikuwa dunia nzima inajua tu labda South inaelewa labda West Africa. Sasa hivi ni zamu ya East Africa. Acha nikwambie. Na hapa ni kwenye Mambo Mseto ambapo tunaiunganisha East Africa kupitia muziki, na ndio maana niko na msanii ambaye katika soko la muziki wa East Africa anakuja kuitikisa sana Afrika Mashariki. Jina anajulikana kama TIMMY, lakini nikisema Wele Wele labda utanielewa vizuri zaidi. Sikia.
Upacho kwani boss iko nini ha? Yeah. Mambo Mseto hapa Radio Citizen. Hey, siku hizi mambo yangu cheki hustle. Wow. Si my boys na my girls wako mbele mbele tuko
Bila kuniomba kasa chukua attention. Kasupa nika reception. Sili nyama but kake nika exception. Katest kako sweet kako. Originally wa moda assassination. Kafida ka simple animation. Saiji na kubwa across the nation. Team minister. Hakuna madoido. Achwado something omeradoigo. Hakuna ngangorito.
Tuko fine, tuko wele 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 wele.
Set ka square piga mass bro. Don't car boss cause he's a mass jo. I'm so not fair, skiza basi. Utulia gawia you the flow. It is. Temperature is pandering. Wele wele when I'm teremukaing. Sasha shanije vikaranga si niko ganga nobody can stew me. No. Temperature is pandering. I'm wele wele when I'm teremukaing. I'm glad you're the chile I'm kanyagaing and it's mad I'm the jama you are vuka with. Return of the monster. I don't kill but don't let a disaster. Call me real gangster. Toka Mombao na wakilisha marasta. Everything Chris, everything Willy Willy. Hustle never stop hunting dandili. My chase kwa my sister do wananifili. Pepeta rap na bado mi na wakili.
Siku hizi mambo yangu.
Wele wele.
Take it hustle. Woo. Si mambo zina magaza kwa.
Right. Yeah, mbele mbele mtu wangu, wele wele ndo kazi ambayo yani ilimweka sokoni ujamaa kwenye ramani ya muziki. TIMMY sasa hivi amekuwa mtu mmoja wele wele sana tu kwa sababu amekamata chati, ametambulika sana na jina lake sio ngeni tena. Kitambo yani ilikuwa ukitaja TIMMY labda watu wanajikuna mashavu, wanajikuna vichwa, wanajiuliza maswali, lakini sasa hivi ukitaja TIMMY mtu anamalizia wele wele, yuko live kwenye Mambo Mseto. Welcome once again.
Yeah.
Wanakuita TIMMY maana yake wewe jamaa yani nakumbuka the first time nilipofanya interview nikakuuliza kwa nini wanakuita TIMMY, lile jibu ambalo alilitoa nikasema huyu jamani noti sio noti ya tena mahela.
Ndio maana siku hizi at least manoti zime come through. Thanks Joe.
Anyway mazee, since Wele Wele itoke, by the way, life imebadilika labda kwenye mitaa na wewe mwenyewe kimaisha?
Wacha nijibu hivi. Ni kukata maji kanjo, bado tunawasa kandol, watoto wazuri hapa Mseto, mambo ni swafi, usiogope juu kuna sida pacho kwani bosi konene.
Iko nene. Sasa jibu hujanipa jibu bado.
Nishakupatia si ni kukata maji kanjo, ndo tukate maji lazima definitely manze.
Life imechange. Life imechange. Oh, kitu gani tofauti kimebadilika?
Kitu ya kwanza nimetoka kwa ile single, niko sasa kwa double.
Ulikuwa unaishi kwenye nyumba yenye chumba kimoja ambapo kila mtu anaanzia.
Manze. Ukispread mikono hivi unashika ukuta, unashika hii side. Jirani akifight ni noma, usiku ni ngori kudoze.
Okay. Alafu sasa hivi Mungu amekupatia mafanikio, uko Pacho na unafanya vitu vingi sana. The last time tulikuwa pamoja ulinieleza kuhusiana na project ya flash discs za TIMMY.
Nashukuru. Yeah.
Imefikia wapi?
Zinadufiti sana manzee jo. Wase nashukuru sana wase wanabuy hizi ma flash yani wamefanya tena nimeamka double, nimeingia sako bed sitter.
Ah.
So progress tuko fiti.
Okay. Samiri alikuwa anakuuliza, alitaka sana nikuulize. Kama TIMMY ungekuwa haufanyi muziki, ungekuwa unafanya nini?
Yeah. Ningekuwa mtangazaji ama ningekuwa cheza ball.
Ungekuwa mtangazaji wa redio?
Yeah.
Why?
Nimependa sana hiyo story manze. Mi like sana kubonga bonga vitu zenye zinahusu jamii, unajua, alafu kuna connection fulani mi huwaga nayo kwa age group fulani.
Aha.
Tuseme hii ni ya kubonga na mayouth, tunaweza reach out vinoma.
Hey, wacha niamini. Alafu tukizungumza kuhusiana na ball, kucheza boli.
Yeah.
Nifahamishe why? Wewe unacheza namba ngapi? Boli basketi ama boli?
Zizi football manze.
Aha.
Football namba yangu ni namba 7.
Oh, ama ni
Zizi.
ama ni ball gani?
Football ya mguu, kandanda, soka.
Sio ball, sio kucheza ball ama kusababisha mabao.
Apart from hiyo labda apart from hiyo labda tunaweza apart from hiyo labda kama kuna kuball ingine yenye najua ni kuball ile tunaenda kuball leo K1, tunaenda kuball tukikata maji na kuball tukiwangushia sigidi, yani usiogoa hizo vitu.
Aha. Aha. Nimekusoma.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unacheza namba 7.
Namba 7 makrosi manini, mimi ni mngori, machobo, mimi ni mbad.
KPL unashabikia timu gani?
KPL manzi mimi ni msee wa nini inaitwaje, Thika United.
Aha.
Yeah.
EPL?
EPL msee wa Manchester kuruka.
Okay. That's what's up mtu wangu. TIMMY yuko pia kwenye Shigidi, bonge la track yani kutoka kwa Pacho, yani ni kazi ambayo imefanywa na Frasha, ameshirikiana pia na mtoto kiume Gaza pamoja na TIMMY.
Yeah.
So hebu tuzungumzie kuhusiana na project yako ambayo ndio Usiogope mtu wangu. Usiogope kuizungumzia.
Hey, okay, usiogope manze, kwanza ni ngoma ngori. Unajua vile nilikam through na welewele. Nikakushow kwanza iwelewele manze imekam through vinoma nini, alafu imekuwa nikaa dema amesumbua mtaani.
Yeah.
Ikanid chali yake tukaipiga remix.
Aha.
Sasa hivi wako pamoja wanapiga raundi wanasikia vizuri. Honeymoon nini kwa Tuva wapi wanapiga raundi fiti kwa maclub.
Ah. Ndio maana
And then ika take time, kuna mafano wangu wakaanza kuingiza njeve, wanaogopa manze, TIMMY jo iko wapi ngoma ingine, unajua?
Yeah.
So ikabidi niwaambie jo msiogope. Juu shida inakuja. Nilijua shida itakuja.
Sawa basi mtu wangu, this one is for you. Usiogope, bonge moja la track, bonge moja la video kama utakuwa unacheki kwenye Mseto East Africa kutoka kwa TIMMY pamoja na DNA.